Hivi ukishafanya interview huwa unaiangalia? Yaani ile YouTube ni unapitia, "Ah, leo nimefanya interview na fulani fulani." Unakaa hivi na simu YouTube unacheki.
Kama nyumbani kwangu kioo tu sina, ndio nitaweza kuangalia interview. Mimi mwenyewe sijiangalia.
Lakini simu unayo?
Mara ya mwisho kujiona sikumbuki.
Acha bwana.
Sikumbuki mara ya mwisho kujiona.
Au ulivyokuwa una preview video ya Kakatu Chat.
Ah?
Au kipindi una preview video ya Kakatu Chat.
Yes, kwa sababu nilikuwa ni nini ile wanaita nini ile? Saidia basi.
Selfie.
Ni kama selfie ya video, si ndio? Yaani najiona hivi ndio maana mwisho mimi sijiangaliagi kwenye kioo.
Yeah. Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Yaani interview zako karibia zote ni una t-shirt ya black. Kwa hiyo nikaona da black itakuwa favorite color yako.
Yes.
Au kwa sababu mama yupo nyumbani.
Ah, no, sio. Black mi ni favorite color yangu. Alafu ukiachana mbali na kuwa favorite color yangu kuwa black. Mi navaa black kwa sababu ya marehemu mamangu.
Okay.
Marehemu mamangu alikuwa anapenda sana kuvaa vilemba vyeusi.
Acha bwana, kama changu.
Yani alikuwa anapiga malemba tu meusi, yani malemba meusi. Kwa hiyo nikivaga kitu chochote black naona kama na mrepresent mama. Yes.
Ukawahi kumuuliza labda ina maana yote?
Kwa sababu mimi mamangu amefariki kipindi mimi mdogo sana. Sina hata akili ya kumuuliza, yani sina akili ya kumuuliza kwamba unamaanisha nini.
Okay.
Kwa hiyo
Lakini malembo unayakumbuka.
malemba nakumbuka kwa sababu ukiachana mbali na kukumbuka, si unajua siku hizi dunia ni kijiji.
Yeah.
Nimekuwa nikiziona hizo picha ambazo zina malemba hayo nini.
Picha.
Kwa hiyo nikaona mama alikuwa anapenda sana kuvaa malemba black, na sijajua kwa nini alikuwa anavaa malemba black black black. Sio lemba moja, yani ni kama hata kama lina rangi nyingine ila black iwepo.
Tofauti lakini yote ni black. Lakini lazima black iwepo.
Yani lazima kama black labda ina madoadoa au black imewekwa na nyekundu au nani, lakini lazima iwe black.
Du.
Yes.
Yote 9. 10 bwana, naona ugomvi wenu na Shishi umeisha bwana.
Kwa nini?
Nimeona umemposti pale ukaandika huwezi kugombana na huyo mtu na nini na nini na nini. Kipindi kile kwenye ile mistari mliochanana chanana ya ukoko na maharage.
Sisi hatujui kuwa na kwenye kijiwe noma.
Yes.
Sisi hatujui kugombana na Shishi.
Ilikuwa ni mizinguo tu au kazi.
Hamna, no. Ni familia. Yaani Shishi si ni familia. Chochote ambacho atachokisema yeye anakiona kama hakiko sawa, unajua hapo tunakuwa tunaongea kwenye level ya family. Unajua Shishi alitoa hadi nyimbo na anatudis sisi.
Si ndio maana nimeuliza hizo tofauti zimeisha.
Lakini ile nyimbo ilivyotoka tukaiposti sisi. Na tukaambia watu, oya wanangu, linki kwenye bio yake, supportini mchongo.
Oyo.
Yaani maana yake ni kwamba hakuna ile beef ya ukweli ya ndani ya moyo. No, no. By the way, Shishi ni dada yetu, sisi tunaheshimu sana. Moja kati ya vitu ambavyo sisi tunapenda, tuna share interest na Roma ni ukoko.
Na maharage.
Mimi napenda sana kula ukoko wa maharage.
Naona na Roma kaposti yale maharage yaliyoganda pembeni.
Hivi unajua ukoko ule ukimwagiwa maharage.
Mchuzi mwingi.
Ni kitu. Ninavyokuambia mimi ni kitu. Na hivyo vitu vyote tunavipata pale. Kwa sababu unakuta tumetoka kwenye maisha zetu kwa studio mawapi saa 7. Unapata wapi ukoko saa 7?
Ngumu.
Basi ukimpigia Shishi anakuambia hawajatupa bado masufuria, bado hawajaweka maji.
Amekuwekea.
Unaambia wewe sikiza basi hayo maharage yatie humo. Sisi tunapita kwa ni dada yetu bwana, hana shida na sisi hata siku moja.
Oyo. Na hivi ile project yenu ya Kakatu Chat Challenge ya ile michango imefikia wapi hadi sasa hivi?
Yeah, kwenye trekta.
Maana mimi ndo mtu wa mwisho mwisho kufanyia interview unajua.
Obvious tumemaliza ile, ndio maana hatuipromote tena ile.
Ndo ya.
Kwa sababu kama unakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais alikuja kusema kwamba yani anataka wizara isipokee kifaa chochote kutoka kwa mtu binafsi, ipokee hela taslim, isipokee kifaa. Na kama unakumbuka sisi lengo letu ni kupeleka kifaa, sio hela.
Kifaa. Na kwa nini aliona kama mtaka mpige mchongo ni?
Sio hela. Hamna, hamna, hamna. Tunaheshimu sisi harakati za mheshimiwa wetu, mkuu wetu, rais wetu pendwa kabisa.
Yeah.
Tunaheshimu harakati zake. Kwa hiyo ndio maana tukastopisha mchongo, lakini kile kiasi ambacho kimepatikana tupo sasa hivi kwenye ubizi wa kuwasiliana na wizara tujue tunakiwasilisha vipi au kifanye nini.
Na kitu kingine nilikuwa najiuliza sana ni kwamba hivi ule mchongo unaingia kwenye namba ya nani? Ile namba ya nani? Yaani mweka hazina aliyeaminika.
Mweka hazina yule ni mweka hazina wa Rostam wa miaka yote unayojua wewe tangu Rostam unajua wanaitwa Rostam, anaitwa Remy.
Okay.
Remy ni kwenye Rostam ni logistic manager.
Okay.
Ni manager wa logistic. Yaani ile stamina natakiwa niende nikafanye show Mwanza. Sawa? Yeye anajua mimi tiketi yangu ya ndege inaondoka saa ngapi. Yeye ndo atakayeniamsha hata kama nimelala.
Du.
Yeye atakayenipeleka airport. Yeye atahakikisha nimelala hoteli nzuri. Yeye atahakikisha nimepanda stejini. Sina stress yote na chochote ninachokipata. Huyo ni logistic manager.
Okay.
Ndo anaitwa Remy Nguvu.
Huyo ni logistic manager wa Roma, logistic manager wa Stamina, logistic manager wa Rostam. Na sio kwamba ni mtu ambaye ni wajuzi ukajua bana ndio yupo kwa mchongo.
Kitambo na yeye.
Tangu Stamina anakuwa Stamina na Roma anakuwa Roma. Kwa hiyo ni mtu ambaye
Hapo hapo mko yani Rostam ina watu wengi sana. Yaani kitu ambacho watu wajua, yani huyu yuko Rostam, huyu Rostam, huyu Rostam, mpaka unashindwa kuelewa. Sasa hapa watu wanaosimamia Rostam kabisa kindakindaki, ukiambiwa wataje watatu ni kina nani? Yaani Rostam ina watu wengi. Ili swala mmeliwezaje na ikoje?
Sisi tumefanikiwa sana. Moja kati ya makundi yaliyofanikiwa ni sisi.
Yeah.
Sisi tumefanikiwa kwenye distribution ya riziki.
Yeah.
Yani Rostam kama Rostam, huwezi amini Rostam haina manager wala haina si mdhamini sijui nini.
Yeah.
Rostam ni kichwa cha Stamina na kichwa cha Roma, ndio ni Rostam.
Na cha du watu wote.
Lakini sasa huwezi amini, sisi tuna watu ambao tumewapa majukumu ya kufanya ambao ndio wanafanya Rostam hii Rostam. Kuna Moko yule, yani ni mtu wa ideas, creativities, tunatakiwa tufanye nini kwa muda gani, kwa wakati gani, ndio Moko. Logistic manager nimekutajia hapo ambao ni Remy.
Remy, yeah.
Tuna photographers, tuna watu wa video kama kina Nicholas au kina Nicholas unajua wale ni Rostam, yani ni familia, sijui unanielewa. Tuna watu wa audios kama kina Bin Laden, akina Bea, unajua yani hiyo ni Rostam.
Yeah. Akina Bea, yeah.
Kwa sisi tumefanya distribution ya riziki. Kwa ndani ya Rostam unapata kila unachokitaka wewe. Picha zetu sisi, sijui nini, kila kitu. Au ndo wanaunda Rostam. Kwa sisi tuna group ambalo mimi hata ningepata wazo la namna gani lazima ni share na watu walidadavue. Mtu wa picha atakwambia, ili bwana mimi ninavyoleona kwenye picha mimi sipati kitu.
Yeah.
Tuachane nalo hilo. Sio, unanielewa? Na kuna mtu mwingine anaweza akakwambia kwamba bwana ili ninavyoliona mimi, nikienda nikatua pale Geita nikaandaa watu boda boda 10 sifanye, mimi sioni kama ni kitu. Kwa kila mtu ana kitu chake na lazima uheshimu mawazo ya watu wote.
Kwa hiyo tukiona kitu kimefika hapa unajua kimepita kwa watu wengi sana.
Sana. Sisi hatufanyagi vitu vyetu kwa kukurupuka by the way. Sisi ni wasanii, tukipata idea tunaipresent kwa watu. Watu wanaiongezea vitu kwamba yani hapo umeona hapo iko 60%.
Yeah.
Tukifanya hivi inafika 80. Huyo bwana tukifanya hivi inafika 85. Tukifanya hivi inafika 90 mpaka tunakam mpaka na kuna zingine wanaambia yeah.
Na kuna zile zinakataliwa kabisa, wewe usizingue. Unazingua. Da, hiyo safi sana. Na juzi Roma alielezea jinsi ambavyo alipata page yake ya Instagram. Na kingine kuhusu Roma, anapenda sana kutweet. Wewe masuala ya Twitter vipi? Au hauna Twitter kabisa?
Yani mimi sijui nikoje.
Kwa nini?
Roma hatushare interest yao. Roma ni mtu ambaye anapenda sana kuchat. Yaani sio tu kuchat, yani Roma kuwa na simu, kuposti hichi, kufanya hichi, yani Roma ndo vitu vyake pendwa. Ila mimi sio vitu vyangu pendwa. Mimi simu huwezi amini naitumia kwa ajili ya kupokea na kukata na kupiga na kutuma message na kujibu message. Naitumia sana simu hivyo. Situmii sana simu mimi kwenye engo ya kuwa involved na simu masaa yote. No. Kwa sababu mimi simu mara nyingi mimi simu ikogo hivi. Mimi naweza kanipigia masaa matatu manne.
Upokee.
Sipokei. Afu ukajua kama ni no sio. Na kwaga niko mbali na simu, naweza nikawa naangalia zangu movie au series. Yaani ndio niko hivyo tu. Kwa hata kwenye masuala ya kutweet mimi sio mambo yangu sana.
Yeah.
Hayo ni mambo ya Roma sana.
Nimeona umeposti kuhusiana na Billnass kwamba tunajua anachokitaka kwa Nandy. So wasanii wengi inaonekana kama vile anaweza akamtafuta demu ili maisha yaendelee. Au wasanii wengi wanategemea sana mademu ili maisha yaende.
Kwa kile ambacho nimeposti kwa Billnass kile ni utani. Mi by the way ni mmoja kati ya watu ambao ni marafiki wa karibu wa Rostam. Billnass ni rafiki wa Roma, ni rafiki wa kwangu mimi. Yaani hao ni marafiki. Hakihusiani sana. Lakini kwenye swala hilo mimi siwezi kutegemea hela mwanamke ili mimi niishi.
Yeah.
By the way muziki unanisaidia. Muziki umenitoa.
Hivi mziki unalipa hivi?
Muziki unalipa. Anayekwambia haulipi muulize unafanya kazi gani ya muziki.
Yeah.
Kwa sababu unajua hii swala la kwamba muziki haulipi. Hii ni yani kwa nini haukulipi? Kwa sababu huwezi kusema kwamba eti hichi ni kipindi cha mananasi afu unaleta nazi.
Tazingua.
Afu ukasema kwamba eti bwana mimi biashara itanilipa. No. Kipindi cha mananasi peleka mananasi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba muziki unalipa, inategemea na unapeleka bidhaa gani sokoni.
Nimeicompare na story fulani hivi ilikuwa inaongeleka ongeleka chini chini kwa watu kwamba Stamina bwana yuko kwa demu moja T yule. Ni unaweza kuweka labda clear hivi.
Hivyo havihusiani na yani hata kama hiyo story ulosikia, hata mimi mwenyewe nilisikia, lakini haihusiani eti na mimi kwamba yani yeye ndo ananisaidia mimi maisha.
Yeah.
No, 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 no.
Swala wewe kuachana na mke wako sio kitu cha wewe umeanza, ila ukifanikiwa kurudiana naye unayaona wapi mahusiano yenu?
Mi katika maisha yangu, mi ni Mkristo, naitwa Bwana Bonaventure.
Yeah.
Na kila Jumapili hata leo asubuhi nilikuwa niko kanisani. Mi namwamini sana Mungu kuliko kitu chochote.
Yeah.
Kwa naamini Mungu kwenye kunitendea miujiza ya chochote ambacho yeye amekipanga. Unajua tunaishi kwenye maisha ambayo tayari yashaandikwa.
Of course.
Yaani mimi naishi kwenye script ambayo tayari. Yaani mimi naishi kwenye movie ambayo ni script yake ishachorwa.
Ishachorwa. Yeah.
Si unanielewa? Kwa chochote kinachokuja maishani mwangu natakiwa nikipokee. Ndio maana hata watu wengi wakiniuliza naambia yani hata kama ikitokea nimerudiana na mke wangu, yani ndio itakuwa imeandikwa hivyo kwamba nizinkwane naye, niachane naye, nirudiane naye. Yani simple like that. Siwezi kuiongelea kesho mimi. Yani kesho yangu mimi siwezi kuiongelea.
Yeah.
Kwa naiacha iwe hivyo hivyo. By the way, mambo ya mahusiano ni mambo ya watu wawili. Either mimi nataka kurudia naye au sitaki kurudia naye au ndio imeisha, maisha yanaendelea. Hiyo ni bado itabaki kuwa watu wawili. Kwa sababu ndoa zilivyo, hata kipindi unapanga kuoa, sio kwamba utaishirikisha dunia kwamba jamani mimi yule mimi namuoa, no.
Utaanza na wewe mwenyewe.
Utaanza na wewe mwenyewe kwamba mimi bwana, yule bwana ngoja nimweke ndani atulie yule.
Lakini ukitaka kuweka clear kabisa ni kwamba tutegemee ama bado tusikilizie.
Ikiwa mimi siwezi kuingilia kazi za Mwenyezi Mungu. Yaani hapo nitakuwa mimi nitakuwa ni nani?
Sasa mimi naona nitupa kwenye hilo.
Sikutupi. Malaika Gabriel mwenyewe alishindwa, nitaweza mimi.